فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Na mwingine anasema swali lake, nimewahi kuolewa na shekhe mmoja, aliniambia kwamba ndoa inasihi hata nisipowaambia ndugu wala wazazi, na akaniambia kuwa kwa vile ni mgeni maeneo yale mawili atawatafuta yeye. Basi siku nilikuwa kazini kwangu, mtu akanipigia. Maelezo yake ni marefu, akaandika swali refu, kwa hivyo basi tunaeleza maana ni kwamba kiufupi ni kwamba yeye kaolewa na mtu alojiita shekhe bila ya idhini ya walii wake, baba yake wala ndugu zake, lolote hawafahamu. Ndio mukhtasari wa swali lake. Kwa hivyo, je, ndoa hii imesihi au vipi? Jawabu ni kwamba hakuna, huyo si shekhe. Na siku hizi kuna watu wengi ambao kwamba wanadanganya watu. Kuna wengine akwambia mimi sijui sharifu halibeiti mie. Kwa hivyo mtu wake na halibeiti anaolewa tu bila tena, pengine mtu mwenyewe ana madhehebu yake Shafi, lakini akwambia halibeiti. Kwa hivyo si lazima kwamba yani sharifu, si lazima kwamba baba atoe idhini, yani yeye atoe. Akapata wapi habari hii? Kwa hivyo wako watu wajinga wako wengi sana duniani. Kuna sehemu nyingine anakwenda eti mashehe, utasikia habari za kuchekesha kabisa. Mashehe ndio mabarabara ndani huko. Mtu akishakuoa kwanza lazima ende shehe akaanze kufanya tendo la ndoa na yule mwanamke. Halafu tena ndio mume ende akaendelee. Kama hakwenda basi, kama ndio mwanamke hakupata baraka, baraka haikupatikana. Na kwa hivyo mpaka watu katika familia yako watakususia, kwa nini umekataa shekhe wewe asije kwanza akaanza tendo la ndoa. Kwa hivyo ujinga uko mwingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaamua mwenyewe. Kauli ipo dhaifu, kauli ya Abu Hanifa ni kauli dhaifu. Mtu atafute kauli dhaifu akafata, kwa sababu kasema imamu. Hata huyo imamu awe na elimu imetoka mbinguni mpaka ardhini, ikiwa amekwenda kinyume na Qur'ani au na hadithi, kauli yake inatupwa. Na ndio maimamu wote walivyosema kwamba idha sahha alhadithu fahuwa madhhabuna, hadithi itakapokuwa thabiti imesihi ndio madhehebu yetu. Umefahamiana eh? Kwa hivyo kinafuatwa kwanza dalili, haifuatwi imamu. Imamu ni binadamu maimamu wote kwa mambo mengine amesema sawa, mengine amekosea, wote ndio binadamu tulivyo yani. Mtume mwenyewe amesema kwamba la nikaha illa biwali, kwamba hakuna nikahi, hakuna ndoa isipokuwa apatikane walii. Umefahamiana eh? Kwa hivyo hili ni jambo la lazima. Abu Hanifa yeye ndo alojuzisha hilo, Abu Hanifa kwamba wali si sharti lazima, lakini ndio kama alivyokuambia, madamu umekwenda kinyume na hadithi ya Mtume, basi kauli yake inatupwa, haifai kuchukua. Lazima iwe ndoa imepatikana mambo hayo nini, imepatikana ridha almar'a, imepatikana albayina na mahar, ipatikane mahari na mwanamke mwenye aridhie, na ipatikane mashahidi wawili, na upatikane nani, idhini ya wali. Yote hayo lazima ipatikane. Ni sawa tu ikawa umeolewa ikawa hujaolewa mwanzo. Kwa hivyo hiyo si ndoa, haina maana yoyote ndoa hiyo ikiwa mwenyewe kaenda kukuoa tu bila idhini ya wazee wako, hapana. Na bora mujitoe katika ndoa, akuoe kwa njia nyingine. Na tunaweza kuchukua ruhusa kwamba akuoe tena kwa sababu hiyo khilafu tu, kwamba Abu Hanifa yeye ana kauli hiyo, basi yani ndio tunasema kwamba bora kuoe tena. Lau walikubaliana maulama wote na imamu wote, tunakwambia basi tena hakuna ndoa tena. Kwa hivyo akuoe upya. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.